Asalamu alaykum jamani. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetuwezesha kukutana hapa leo hii tukiwa na mgeni wetu Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim Seif, tunaelewa kwa ratiba yako imejaa vipengele vingi vinavyohusiana na maslahi ya taifa letu. Hata hivyo, kwa mapenzi yako juu ya umma wa Wazanzibari umekubali kutenga muda wako na kufunga safari kuja kuonana nasi, kwa vile zaidi ya miaka 10 imepita tangu tukutane nawe katika hadhira kama hii. Nyoyo zetu na masikio yetu vina hamu na shauku ya kusikia maneno madogo yatokayo kwako na salia na ushauri kutoka kwako, Baba wa Taifa la Zanzibar. Pamoja na kuwa tuko mbali na nyumbani, hata hivyo nyoyo zetu bado zimefungamana imara na visiwa vyetu vizuri vya Unguja na Pemba. Tumekuwa tukifuatilia kwa makini na ukaribu yale yanayotokea na kuendelea huko nyumbani, ikiwa ni katika nyanja za kisiasa, kiuchumi, kijamii na vinginevyo. Nasi kwa kupitia taasisi ya jumuiya mbalimbali za Kizanzibari tumekuwa tukitoa michango yetu ya hali na mali kadiri inavyowezekana. Kwa shauku kubwa kabisa tunasema karibu tena Boston, na karibu utupe yale uliotuandalia, na Mwenyezi Mungu aibariki Zanzibar na watu wake. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Ndugu zangu wa Boston, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku ya leo tukaweza kukutana hapa ili tuweze kuzungumza machache na kubadilishana mawazo. Pili, naomba niwashukuruni nyote wananchi wa Zanzibar mnaoishi Boston kwa kuweza kutupokea vizuri tangu asubuhi tulipofika mpaka muda huu, na naamini mpaka hapo tutapoondoka, ambao ndio itakuwa mwisho wa ziara yetu. Lakini nawashukuru zaidi kwa sababu pamoja kwamba mko mbali na nchi yetu, lakini mapenzi yenu juu ya nchi yenu hayajapungua. Kwa hivyo mnaendelea kama mlivyosema katika risala yenu kufuatilia kwa ukaribu yale ambayo yanatokea au yanajiri. Ndugu zangu wa Zanzibari, kama mlivyosikia, mnavyojua, tumekuwa katika ziara ambayo tulianza tangu mwezi wa Ramadhani, ambapo kwa makusudi tulianzia Marekani na halafu tukaenda Canada. Wakati ule kwa vile ilivyokuwa ratiba inabana sana, sikuweza kupitia Boston, lakini kwa sababu nilijua kwamba baada ya muda mfupi nitarudi tena Marekani, basi tukaazimia mara hii tukija tuchupe mara moja tufike Boston.
Ni kweli ni muda mrefu tangu mara ya mwisho mimi kufika hapa. Kwa hivyo tukaona tutumie nafasi japo kidogo tuweze kufika hapa. Baada ya kumaliza ziara ya Marekani na Canada, tukarudi nyumbani kuungana na wenzetu katika kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na kusherehekea Eid al-Fitr. Na mara tu baada ya kumaliza kuadhimisha Eid ya Fitr, tukaanza hatua ya pili ya ziara yetu kwa kutembelea Uingereza na bara la Ulaya. Tulitembelea Uingereza wenyewe, alafu tukaenda Ubelgiji, hasa Brussels, na kisha tukamalizia Uholanzi. Uholanzi tulikwenda Amsterdam wenyewe pamoja na The Hague. Baada ya kumaliza hapo, ndio kwa kuwa nilikuwa nimepata mwaliko wa kuhudhuria Democratic National Convention, ndio tukarudi tena Marekani, Philadelphia, ili kuheshimu ule mwaliko ambao tumepewa. Tuliamua kufanya ziara hii kwa sababu tunajua kwamba Tanzania ziko balozi za nchi mbalimbali, na kwa kweli tangu yatokea yaliyotokea Oktoba mwaka jana, nchi hizi kupitia balozi zao zimekuwa upande wa kutetea demokrasi, wala walikuwa hawaitetei CUF au Maalim Seif. Wao walikuwa wanatetea misingi ya demokrasi. Pale walipoona kwamba misingi imekiukwa, hawakunyamaza, walipiga kelele, waliwaona wakubwa. Kwa hivyo pamoja na hayo, tukaona iko sababu ya kuja kwenye miji mikuu ya nchi hizo kukutana na viongozi wa serikali, vile vile kukutana na taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa katika nchi hizo, ili kuwapa utandu na ukoko wa yale ambayo yalifanyika na ambayo yanaendelea kufanyika. Tuliona umuhimu huo kwa sababu unakutana na watunga sera hasa. Mabalozi ni watu ambao wanafanya shughuli baada ya kuagizwa, wanayo uwezo wa kushawishi, lakini tulidhani kwamba tukikutana na watunga sera wenyewe basi watazidi kufahamu uzito wa masuala wenyewe, hasa katika kipindi hichi ambapo matokeo mbalimbali yanaendelea kutokea duniani. Kama nyinyi wenyewe hamkukazana, suala hili linaweza Sahaulika, kwa sababu kuna mazito yanatokea mengine. Kwa hivyo tulihisi kwamba kuna haja ya kufanya hivyo, na tuliweza kuweza kuestablish contacts na watu muhimu ambao wakati wote tutaendelea kuwasiliana nao, kuwapa briefs ya hali inaendelea vipi, ili na wao wajue kufanya na kufanya ni lipi. Ndugu zangu Wazanzibari, mtakumbuka kwamba nchi yetu kwa muda mrefu tulikuwa na migogoro isiyokwisha, na migogoro ya Zanzibar ni tofauti na migogoro ya nchi nyingine. Nchi nyingine unaweza kuwa na migogoro kwa misingi ya kikabila au kwa misingi ya kidini. Zanzibar, alhamdulillah, suala la ukabila halipo, wala suala la kidini halipo, pamoja na kwamba zaidi ya asilimia 97 ya Wazanzibari ni Waislamu, lakini na wale ambao si Waislamu Zanzibar wakiishi na Waislamu kwa pamoja kama ndugu moja. Mgogoro wa Kizanzibari zaidi ni wa kisiasa. Tangu zama hizo ambazo zinaitwa zama za siasa, baada ya kuanzishwa vyama vya Afro Shirazi, Hizbu, ZPP na Umma Party, takuta kwamba siasa iliwagawa Wazanzibari. Baada ya mapinduzi tukawa na utawala wa chama kimoja. On the surface uliona watu ni wamoja, lakini watu walikuwa na madukuduku yao. Baada ya kurejeshwa mfumo wa vyama vingi 92, basi ule mgawanyiko ukarejea. Na mimi kwa maoni yangu ulirejea kwa sababu wale ambao walikuwa katika utawala wa chama kimoja walikuwa wamekubali mfumo wa vyama vingi kwa shingo upande, hawakukubali vyama vingi kwa dhati kabisa. Kwa hivyo kama sisi CUF tulianza kupigwa vita pale ilipotangazwa tu kwamba Tanzania itakuwa na mfumo wa vyama vingi, tukaanza kupigwa vita wakati huo, tukaanza kutengwa, kutukanwa, hata CUF wenyewe haijazaliwa. Na pengine mnakumbuka kwamba katika kutoa usajili wa muda kwa vyama, chama chetu kilitimiza masharti kuliko chama chingine chochote, lakini tulicheleweshwa kupewa huo usajili wa muda. Usajili ukatolewa kwa vyama vingine. Kwa CUF Ikawa ni nongwa. Lakini baadaye wakaona hana la kufanya, wakatupa usajili wa muda. Baada ya kupewa usajili wa muda, CUF ikawa ni chama cha kwanza kabisa kilichotimiza masharti ya kupata usajili wa kudumu. Sisi cheti chetu cha usajili ni nambari 2 baada ya CCM kupewa nambari 1, kwa sababu wao hawakutazamiwa wala hawakutakiwa kupita zile hatua ambapo vyama vingine lazima vipite. Kwa hivyo nasema wenzetu hawakupokea mfumo huu kwa dhati. Kwa hivyo katika kukaribisha vyama vingi tulichoshuhudia ni chuki, matusi, badala ya kusema kwamba sasa sote sisi ni Wazanzibari na tuna haki sawa, na katiba inasema wazi kila mmoja ana haki ya mawazo yake ya kuunga mkono jumuiya yoyote ile ambayo yeye mwenyewe anapenda ajiunge nayo. Hiyo ni haki ya kikatiba. Lakini akaonekana mtu akijiunga na CUF ni adui. Kwa hivyo tukawa na mpasuko huo kuanzia 92 tukafika katika uchaguzi wa mwanzo wa 1995, tukashuhudia kwamba nchi imegawika katikati, kwa sababu hata matokeo ya uchaguzi yalionyesha kwamba ni tofauti ndogo sana iliyopo. Kwa hivyo nasema tukawa na tatizo hilo, tatizo la nchi kugawika kwa misingi ya kisiasa, nchi kugawika kwa misingi ya kikatiba au ya kivyama, au nchi kugawika kwa misingi ya itikadi. Tukashuhudia yaliyotokea 2001, watu wakapoteza maisha. Tanzania kwa mara ya mwanzo ikazalisha wakimbizi, ambapo mara zote Tanzania walikuwa wanakaribisha wakimbizi, lakini 2001 Tanzania wenyewe ilitoa wakimbizi. Mgawano huo uliendelea mpaka mwaka 1209, pale ambapo tulikubaliana tuwe na maridhiano. Baada ya Rais Karume na mimi kukutana, tukakubaliana kwamba tutaendelea hivi mpaka lini. Kwa hivyo tuwe na maridhiano ya Wazanzibari, jambo ambalo liliungwa mkono kwa 100% na Baraza la Wawakilishi, likaungwa mkono na zaidi ya 66% ya Wazanzibari katika kura ya maoni. Kwa Kwa hivyo tukadhani kwamba tumefungua ukurasa mpya, na kweli tulifanya uchaguzi wa 2010 katika hali ya amani, ustaarabu, na hatimaye tukaunda serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu baada ya maridhiano na hasa baada ya kura maoni, katiba ya Zanzibar ikafanyiwa marekebisho makubwa, marekebisho ya 10, marekebisho yaliyoweka mfumo madhubuti ya kuwashirikisha wote kupitia serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa kama ilivyoelezwa katika katiba ya Zanzibar ni kwamba itakuwa na vyama vyote ambavyo vimepata uwakilishi katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Rais atakuwa ni yule ambaye katika uchaguzi wa rais amepata kura nyingi zaidi kuliko wagombea wengine, na chama ambacho kinafuata kwa wingi wa kura kitatoa makamu wa kwanza wa rais. Makamu wa pili atatoka chama alichotoka rais. Mawaziri watagawiwa kwa uwiano wa kila chama kimepata viti vingapi katika Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo baada ya uchaguzi wa 2010, kwa kufuata mfumo huo, tukaunda serikali ya umoja wa kitaifa, ambapo CCM kwa sababu walikuwa na viti vingi kuliko sisi, walikuwa na mawaziri 9 na sisi tukawa na mawaziri 7. Kwa hivyo ni mfumo ambao ulikusudia kwa ni inclusive, kuwaingiza wote, ndivyo ilivyokusudiwa, na pawe hakuna complete loser na complete winner, nyote muwe winners. Na kwa kweli miaka 5 ile tulifanya kazi vizuri, nchi ilitulia sana kabisa, wananchi wakawa wanasikilizana, zile hasama zilizokuwepo zilipotea, na tukawa sote ni watu wa jamii moja. Bahati mbaya, kumbe kuna watu ambao walikuwa hawaridhishwi na mfumo huo. Wao bado kuna mawazo kwamba Chama cha Mapinduzi kichukue kila kitu, na wakawa wanamlaumu sana Rais Karume kwa kuweza kuleta maridhiano na CUF. Sasa hao ambao walikuwa hawaridhiki ndio walipokuja uchaguzi wa 2015 wakafanya kila njia kuona kwamba watiribue uchaguzi wa 2015. Kama mnavyojua, uliangaliwa na observers kutoka jumuiya mbalimbali za kimataifa, Zikiwemo jumuiya za Afrika, African Union walileta observers, SADC walileta observers, Jumuiya ya Afrika Mashariki walileta observers, Commonwealth walileta observers, Marekani na Uingereza walileta observers, na European Union. Na baada ya uchaguzi kila mmoja alikaa peke yake akatayarisha taarifa yake, na wote wote kabisa walisema kwamba uchaguzi ulikuwa huru, wa haki na wa wazi, wote kabisa. Hata zile nchi za Afrika ambao mara nyingi huwa wanapendelea vyama tawala, lakini nao wote taarifa zao zilikuwa hivyo hivyo. Hali kadhalika waangalizi wa ndani nao vile vile walikuwa ni hivyo hivyo. Sasa CCM baada ya kuona kwamba wanapoteza vibaya sana, wanashindwa vibaya, maana siku zote tangu hiyo miaka 57 huo tofauti ilikuwa ndogo sana. Mara hii waliona kwamba, na ndivyo ilivyokuwa, kwamba mgombea wa CUF anamshinda mgombea wa CCM tena kwa guzo. Siku zote ilikuwa tofauti ni kura 2000, 3000, 4000. Percentage wise ni chini ya 1%. Mara hii mgombea wa CUF alimtupa mwenzake wa CCM kwa kura zaidi ya 25,000. Sasa walipoona hali hiyo, na kwa sababu sisi tulichukua tahadhari mara hii, maana siku zote tunashinda, lakini kupata hasa ule ushahidi tumeshinda ilikuwa si rahisi. Kwa hivyo walikuwa wao wanatangazwa kwa asilimia 50.1 na CUF asilimia 49.8. Lakini mara hii sisi nasema tulichukua tahadhari. Kwanza tulihakikisha kwamba hakuna kituturi, yani polling booth, sio polling station, polling booth, ile watu wanaokaa wanakupiga kura hasa, kile ndio kituturi kile. Hakuna kituturi ambacho hatukuwa na wakala madhubuti. Mawakala wetu tuliwaandaa vizuri, tuliwafundisha vizuri, na tukajenga mfumo wa kukusanya matokeo ambao mpaka leo CCM hawajajua tulitumia formula gani. Kwa hivyo sisi tarehe 26 usiku tuna matokeo yote yote kabisa, hakuna hata kituturi kimoja. Na sio matokeo tu, na fomu za matokeo Ambazo zimetiwa saini na mkuu wa Kituturi pamoja na mawakala wengine. Kopi yetu tulikuwa nayo sisi. Kwa tarehe 27 asubuhi tukasema hawa tukichelewa watamtangaza sheni hawa. Kwa hiyo tukasema sisi tuyatoe matokeo kama tulivyo navyo. Basi mimi nikasema kwamba matokeo ni haya, naiomba tume mtangaze mshindi. Ikawa ile tabia yao ya kubadilisha matokeo hawawezi tena kuapply. Ikawa sasa vikao vimeshika, tufanyeje sasa? Ndio mwisho wakaamua wamwamuru mwenyekiti wa tume afute matokeo.
Laanatullah.
Na yule kwa sababu ni stuji wao akafanya hivyo, ambapo hakuna kipengele hata kimoja cha katiba au sheria ya uchaguzi kinachotoa uwezo kwa mwenyekiti wa tume au hata tume wenyewe kufuta uchaguzi. Hana uwezo huo. Na alipotakiwa atoe vifungu, akaandikiwa vifungu ambavyo you can challenge, hata mtoto mdogo anaweza challenge, havihusiani kabisa na uwezo wa mwenyekiti. Sheria ya uchaguzi na hata katiba imeweka wazi kabisa, hakuna mtu au chombo kinachoweza kuufuta uchaguzi wote. Uchaguzi unaweza kufutwa wa jimbo ikiwa mgombea mmoja hakuridhika, apeleke petition Mahakama Kuu ya Zanzibar. Mahakama Kuu ya Zanzibar baada ya kusikiliza shauri hilo inaweza kuamua kwamba kweli kwa kasoro zilizokuwepo uchaguzi ufutwe urudiwe. Ndio peke yake hapa, hapana pahali pengine. Sasa alilofanya ni kinyume na katiba, ni ubabe tu basi. Mnajua kwamba kabla ya kufanya hivyo Jecha, Salim Jecha,
Laanatullah.
ile tarehe 28 hakutokea katika sehemu ya majumuisho ambayo ilikuwa ni Bwawani Hotel, hakutokea kabisa. Ikawa wajumbe waliobaki wakamtaka makamu mwenyekiti ambaye ni jaji wa mahakama kuu aendeshe kikao amalize kazi. Makamu mwenyekiti akaja akachukuliwa na polisi kama mtu wa kawaida barabarani tu hivi, kamsuka kwenye gari wakamchukua. Sheria haimruhusu mtu mwingine yoyote kuendesha kikao isipokuwa ni mwenyekiti au makamu mwenyekiti. Kwa hiyo makamishna waliobaki wakawa hawana la kufanya, lakini papo hapo ikawa Kikwete kashaleta jeshi kuzunguka hoteli ya Bwawani. Aliko ndani yuko ndani, aliko nje yuko nje. Ndo baadaye jeshi akatoa tangazo, kajificha pahala, zikaenda television za TBC na ZBC, basi ndo akatoa tangazo lake.
Sasa hiyo ndio iliyotokea. Baada ya kutokea hayo, tukaona tumeingia katika mgogoro wa kikatiba, wala si mgogoro mdogo, mkubwa tu, kwa sababu katiba inasema wazi kwamba rais wa Zanzibar atakaa kwenye madaraka kwa miaka 5 kuanzia siku aliyokula kiapo cha kuwa rais. Shein 2010 aliapishwa tarehe 3 Novemba. Kwa hivyo ilipofika tarehe 2 Novemba 2015 muda wake umekamilika. Lakini kwa sababu uchaguzi umefutwa, yeye akaendelea tu kuwa rais kinyume na katiba ya nchi. Vivyo hivyo kwa mawaziri, vivyo hivyo kwa wajumbe wa baraza la wawakilishi. Ndio maana mawaziri wa CUF wote ilipofika tarehe 3 walikabidhi kila kitu, akasema sisi hatuwezi kwenda kinyume na katiba. Wao wakaendelea. Tukachukua juhudi, nilimtafuta mwenzangu Dr. Shein tuzungumze, nchi katika mgogoro na sisi ndio wahusika wakuu. Tukimpigia simu ofisini kwake, wasaidizi wake hivi hivi hivi, kaamua kumwandikia sasa barua kumuomba mimi na yeye tukutane, na yeye aje na matokeo yake na mimi na matokeo yangu. Akanijibu kama amekubali, lakini tusiwe wawili, aingie na makamu wa pili wa rais na watu wengine ambao tutakubaliana wanaweza kasaidia. Kwa hiyo hatimaye tukakubaliana basi tuwaingize waliokuwa marais wa Zanzibar, akiwemo Mzee Ali Hassan Mwinyi, Dr. Salmin Amour na Dr. Amani Abeid Karume. Na utaangalia wote hao ni CCM, CUF peke yangu. Lakini mimi nilikuwa najiamini, najua na hoja zote. Tukafanya vikao 8, lakini havikuzaa matunda. Wao wanashikilia kwamba uamuzi wa Jecha ulikuwa halali. Kuambia nipeni kifungu cha katiba na sheria hawana. Wanakuambia tu ni mwenyekiti. Hivyo mwenyekiti hana mipaka. Pawa zake zote zimetajwa, lakini haimo hali mwenyekiti. Na tume wenyewe kwa kweli waliitwa tarehe 1 Novemba. Yeye alifuta tarehe 28 Oktoba. Tume iliitwa tarehe 1 Novemba na yeye mwenyewe. Na jambo la mwanzo aliwaambia, jamani wenzangu, naomba mnisamehe, nimefanya mambo ambayo sikupaswa kuyafanya. Lakini unajua tena, anaambia Waislamu wamekatazwa kula nguruwe.
Lakini katika mazingira maalum wanaweza wakala nguruwe. Basi chukulieni na mimi nilikuwa katika mazingira kama hayo. Kwa hivyo akawaambia baada ya kushauriana na vyombo, hakusema vyombo gani, na tukafikia uamuzi wa kufuta uchaguzi. Sasa vyombo maana yake ni jeshi, polisi, usalama wa taifa, ndio vyombo wenyewe hivyo. Tume, katiba imesema wazi, itakuwa huru, haitaingiliwa na mtu yoyote, wala haitachukua ushauri wa mtu yoyote. Lakini mwenyekiti anasema baada ya kushauriana na vyombo ni kwenda kinyume na katiba. Kwa hivyo hoja yao kubwa ilikuwa sema kwamba yule bwana ana uwezo huo, lakini walishindwa kutoa kifungu, kipengele. La pili ni suala zima la kurejea uchaguzi. Mimi msimamo wangu ni kwamba hakuna sababu ya kurejewa uchaguzi kwa sababu uchaguzi haujafutwa. Wao wanasema umefutwa. Tukabishana sana. Nikamwambia haya, jalia mimi nakubali turejee uchaguzi. Tume ipi itarejesha, itasimamia hii tulionayo? Sema hiyo haifai hiyo. Tena sisi tukisema tu secretariat ndio haifai. Wao wakisema wote kuanzia juu mpaka chini hawafai. Sasa swali lingine nikauliza, hiyo tume mpya mtaipata wapi? Kwa sababu huwezi kuunda tume juu ya tume. Hii tume ipo bado, na tume hii inalindwa kikatiba. It has security of tenure. Ikishateuliwa ndio ipo, hata ule mteuzi hawezi wakaondoa. Yote hiyo kuifanya tume iwe huru, usiogope. Sasa kaambia hiyo tume nyingine mtaipata wapi? Na hii ipo. Ni kukubaliana tu, kwa sababu wale watume wengine wanatoka kwenye vyama vyetu na nini. Nikamwambia je, hawa ni independent? Hawa ni independent. Sasa hata kama anatoka chama chako, ukamwenda kwambia bwana tukuomba ujiuzulu, akikwambia sijiuzulu kwa sababu sina sababu ya kujiuzulu, utafanya nini? Huna la kufanya. Kwa hiyo naambia mtaunda tume juu ya tume. Nikauliza tena, je, katika mazingira kama hayo mko tayari nyinyi uchaguzi utaporudiwa usimamiwe na Umoja Mataifa? Hiyo haiwezekani hiyo. Kwa hivyo tukaendelea na mjadala, nao wanashikilia kwamba uchaguzi urudiwe, wakawa wanapata pressure kutoka wafuasi wao watangaze tarehe. Kwa hivyo wakamtuma tena kisha stuji wao atangaze tarehe ya uchaguzi. Basi alipotangaza tarehe ya uchaguzi nikaona mimi hakuna sababu ya kuendelea na mazungumzo, nikajitoa. Kwa hivyo wakaandaa uchaguzi mwingine. Sisi tukasema mapema hatushiriki, tunaogomea kwa sababu tukishiriki ile misingi yote tuliyosema mwanzo itakuwa sisi wenyewe tumejisaliti. Sisi tunasema kwamba hakuna ground ya kufuta uchaguzi. Hasa ukisema huna ground ya kufuta uchaguzi, kwamba ule uchaguzi bado ni halali. Hasa ukishiriki uchaguzi mwingine, ile hoja yako haina tena msingi, ukishaangusha mwenyewe.
Tukashikilia sisi msimamo huo na tukawataka wananchi wasishiriki. Na kweli katika wapiga kura 402,000 walioandikishwa, waliopiga kura hawafiki 58,000, under 15%. Na hii ilithibitishwa na vyombo hasa ma TV. Mwenyezi Mungu aliwalani, akawafunga macho, akawajalia ma TV wanapita vituoni wakitazama hali ilivyo, na kila TV ya nje na ya ndani ripoti kwamba hakuna watu vituoni. Makarani kila waliopita wanasinzia, wamelala. Lakini wao wakatangaza kwamba ati 67% wapiga kura na mgombea wao kapata 91.4. Kwa hivyo wakaendelea kufanya serikali, wakamwapisha Shein, lakini sisi bado msimamo wetu kwa pale pale mpaka sasa hivi, hatuitambui serikali wala hatushirikiani nayo kwa lolote lile. Sasa hili na wao kama walivyo wengine madikteta na wengine wakisema sawa kubwa kwamba kafu tushamaliza, kwa sababu baada ya hapo muda mrefu tulikaa kimya, wakasema tushamaliza. Nilipoamua sasa naenda kutembelea wilaya, hapo ndipo tupata kiwewe. Mimi nimeona wenyewe. Just imagine watu wanajipanga kutoka Chanjaani Chake Chake mpaka nyumbani kwangu Jadida, throughout, tena makundi kama makundi wamejipanga barabara nzima. Halafu nikatembelea kila wilaya, kila unapokwenda mamia ya watu kama si maelfu wanajitokeza. Tukafanya Unguja kwa ule uga wao, nataka kwenda kaskazini A, watu washajikusanya kwenye barabara nani, wakaenda wakapiga mabomu ya machozi kuwatawanya watu, wakakamata watu. Kaskazini B wakafanya hivyo hivyo. In fact kaskazini B wakati nakwenda walinizuia, mkubwa wao wakaja pale polisi, kanambia mheshimiwa, leo huko hakuna shughuli. Kaambia wasemaje? Hakuna nini? Hakuna shughuli. Sababu gani nipeni? Kwa ile tokea jana kaskazini A. Jana ilitokea nini kaskazini A? Maana watu walikuwa wengi mpaka tukabidi tupige mabomu. Nikamwambia nyie, ala, kumbe mnaogopa watu wengi nyie. Sio hivyo mheshimiwa. Vipi sasa? Maana yake unapokwenda wewe watu wanakuwa wengi. Naambia ndio, mnaogopa watu wengi. Nikamwambia bwana, mimi safari yangu iko pale pale nakwenda kabisa. Lakini basi kama unakwenda ngoja tushauriane kwanza. Kaenda kapiga na masimu huko kashauriana. Lakini wewe mkutano wa ndani. Nikamwambia naam, utakuwa mkutano wa ndani. Lakini wa ndani tu, nikamwambia ndio. Basi wakafungua mageti tukapita, na huko sehemu ndio kuendea Washakwenda kuwafukuza watu, watu wamegoma kutoka, wakapiga mabomu, watu wakasema sisi hatuondoki hapa kwa sababu anakuja kiongozi wetu, kwani tuondoke? Tukafika sisi tukaambia watu, hebu pungueni huo. Watu wakakimbilia, sio mbali, kwenye migomba tu pale round. Sasa waliobaki ndani nikazungumza nao, watu wakipiga kofi huku na wao wanapiga kofi huko nje huko. Kumbe na ambao kulikuwa na mtu kaka kati kati yeye, watu wakipiga kofi huku na anafanya hivi, watu kule wanaitikia. Baada ya kikao kile ikawa na ratiba ya kutembelea wagonjwa. Watu waliofukuzwa wale wako vile vile, hakuondoka mtu. Na in fact ile shangwe ilikwenda vile vile mpaka kwa wagonjwa vile vile, nao wanapita mabendera yao mekundu. Kwa hivyo katika hali kama ile walighumiwa. Mgomo wananchi umeshika kasi. Kwa hivyo hatimaye wakaamua kuanza kukamata watu, kuwatesa. Sheria inasema mtu ukimkamata lazima umfikishe mahakamani katika muda wa saa 24. Kuna watu wamekaa mwezi hawajapelekwa mahakamani, mwezi unusu hawakupelekwa mahakamani. Wengine wakichukuliwa wanapelekwa mpaka msitu wa Ngezi, wanateswa. Ukiona mtu kashakuwa hajijui, hajifahamu, wanamchukua na mtu barabarani. Kwa hivyo kuna visa vingi wamevifanya, vingi sana, kwa madhumuni ya kutaka watu warudi nyuma. Lakini dikteta hajui, kila ukiwa oppressive zaidi ndio ule upinzani unakuwa zaidi. Kwa hiyo wanafanyika sasa hivi ni katika zile zile hatua za kuwatisha watu. Nasikia rais wao alitoa amri kwamba ng'ombe wasitembee barabarani na watakaotembea wakamatwe. Wakaanza kukamata ng'ombe, lakini baya zaidi hata wale ambao wako katika mazizi hawatoki nje, wanakwenda kukamatwa. Hapo kuna Tomondo mwenye ng'ombe kagoma, akasema hamawachukui hao, kwa sababu hawa hawadhururi wala hawajaharibu cha mtu. Ndipo hapo watu wapiga risasi, wakapiga tu risasi, ikawa ni mkasa mkubwa uliotangazwa duniani kote. Lakini wao kila wanalofanya lengo lao ni CUF, kwamba wafanye hatua waumie wanachama wa CUF. Lakini ng'ombe wengi ni wa CCM. Na wengine akiwaambia kwamba jamani, mnajua wanalofanya CUF hawana ng'ombe, wenye ng'ombe ni sisi. Basi baada ya mkasa ule wa risasi, nafikiri ile kasi ya kukamata kamata, na ukimtaka ng'ombe wako uende huko alikowaweka ulipe 300,000 upewe ng'ombe wako. Kwa Kuna watu walichukua take advantage, hana ng'ombe, hana chochote, kwa sababu wala hana rekodi kwamba ng'ombe huyu ni wa fulani na fulani. Anamtafuta ile dume lilopea, anajua mimi nikiliuza ili nikilichinja nikauza napata milioni 2, anapeleka 300,000, anasema ng'ombe wangu huyu, anachukua. Wakawatoa wafanyabiashara katika lile jumba la Chavda darajani la nani la treni. Wafanyabiashara wale waliwaomba kwa sababu wamepewa ZSSF ati ndio watakaojenga mradi pale. ZSSF walipoomba wakasema sisi hatuna tatizo kwa chini, angalau maliza Ramadhani hapa, andikeni barua. Wakaandika barua vizuri, lakini wakubwa juu wakasema hata lazima wahame. Sasa ungedhani kwamba kesho wanajenga, lakini mpaka leo iko vile vile. Hata ile ramani, kwa sababu pale ni sehemu ya mji mkongwe ambao unatunzwa kimataifa, lazima ujenzi wowote lazima ukubaliwe na UNESCO. Hasa mpaka leo hizo ramani huko UNESCO hazijafika. Lakini watu jamani, tuacheni Ramadhani, wanaokomoa kafu. Tangu jana wameanza darajani pale makontena kuyang'oa yote. Nini wanaikomoa kafu, lakini hawajui wao wenyewe wanajiathiri, kwa sababu hakuna mapato wanayopata. Manispa ilikuwa inategemea pale, leo yote unayoondoa. Na kama na nia njema wangewatengenezea sehemu fulani kwanza, nendeni hapa, lakini ile kukomoa tu basi. Kwa hivyo hali si nzuri, na sio nzuri sio Zanzibar tu, hata bara. Hata bara. Nyinyi mnajua vipi baada ya kuja rais wa sasa kupiga marufuku live debates za bunge katika TV za serikali na hata za, kwa sababu alisema kwamba serikali haina pesa, lakini kuna TV za binafsi wako tayari kutangaza bure, sile hapana ruhusa. Nini wanasema kwamba inayojenga upinzani Tanzania ni bunge, kwa sababu ile wapinzani kutoa hoja nzito dhidi ya serikali na kuexpose maovu ya serikali. Sasa wakasema piga marufuku, badala yake wakatoa pesa kuipa bunge lenyewe lifanye studio zake, na bunge linachukua studio lina rekodi all, lakini halafu wanakufanya editing kubwa kabisa, yale ambayo wanataka wananchi wayasikie ndio yanatolewa, ndio bunge na wanasambaza kwa vyombo vya habari. Kwa hivyo kwa kweli wabunge 11 sasa hivi wamekuwa suspended, hawana ruhusa kushiriki. Nini kosa lao? Kuikosoa serikali. Kwa hivyo 11 ambao wale ni very vocal wamesuspend, na wengine hawatoingia mpaka mwakani kwenye bunge.
Na hawa ni wabunge kuchaguliwa na wananchi. Kwa hivyo majimbo yale yatabaki hayana uwakilishi katika bunge kwa muda wote huo, mpaka askari polisi with uniform wanaweza kuingia kwenye bunge kwa watu wa bunge. Juzi niliona pale Uturuki wabunge wanapigana, lakini ukumuona askari aliingia mule ndani. Lakini ukienda bunge la Tanzania sasa hivi pale nje utadhani ni uwanja wa vita. Mikutano ya hadhara marufuku, maandamano marufuku, na wakati mwingine hata mikutano ya ndani inaingiliwa. Kuna hii Cyber Crime Act ambayo ni sana sana sana. Ukiandika lolote kwenye Facebook kwa mfano au WhatsApp au wapi ambacho waona tafsiri kwamba ni kumtukana rais, unakamatwa, unashtakiwa na mahakama inakupeleka jela. Chadema walisema wao wanajiandaa, ikifika Septemba mosi watafanya mikutano na maandamano Tanzania nzima. Rais kaja juu sema wafanye, kama hawamjui Magufuli watamuona. Hata kama mnazuia ili ungemwachia waziri wako mambo ya ndani akatangaza, wewe kama top leader mwisho unaweza kuingilia, lakini anafika mpaka hapo. Katika mkutano mkuu wao anawaomba wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wamwombee Mungu apate robo ya uvumilivu wa Kikwete, kwa sababu pale walipofanya mkutano wa kutafuta wagombea na watu wakawa wajumbe wale wakawa wanamtaka Lowassa, wakaimba Lowassa Lowassa, anasema ingekuwa mie siku ile nusu ya watu wangepotea. Yani ndio hivyo, ndio. Juzi kasema watu wote lazima waende Dodoma. Miaka 50 tangu itangazwe Dodoma kwa makuu, watu hawaendi, yasema lazima tuende. Kwa hivyo waziri mkuu sijui atakwenda mwezi wa Septemba, mawaziri lazima wafike kabla ya hapo. Sasa maandalizi gani yamefanywa? Maana wizara ni nyingi, wafanyakazi ni wengi, na Dodoma tunaijua sote, hasa watu wanachukuliwa wanapelekwa kule, lazima uende. Kama hataki basi aache kazi. Hakuna matayarisho yoyote. Watu wengine vijana wao wanasoma katika maskuli, yote hayo hayazingatiwi. Je, huduma za afya zitakuwaje? Hazingatiwi. Na rais anapohamia pahala na mabalozi lazima mfuate. Hasa watakaa wapi? Hizo ofisi za serikali ziko za kutosha? Majumba kukaa wafanyakazi wa serikali yanatoka wapi?
Tumeona jana wameanza kuwafukuza watu katika nyumba za CDA. Kwa hivyo hiyo sasa hivi ndivyo Tanzania inavyoendeshwa. Kwa unasema tunapozungumzia suala la uvunjifu wa haki za binadamu, si kwa Zanzibar tu, ni kwa Tanzania nzima. Kwa hivyo hali iko ngumu sana, lakini sisi msimamo wetu pale pale, hatuitambui serikali ya Shein na mataifa hakuna hata moja ambayo imeitambua. Hata wanapoalikwa shughuli za kiserikali Zanzibar hawaji, na kwa hivyo hali ni mbaya kiuchumi, na wanazidisha kwa ubaya, maana zile source za kupata fedha ndio wanazidi tabu. Katika awamu iliyopita tulifika pahala ikifika tarehe 23, 24 watu wanalipwa mishahara yao. Sasa hivi nafika tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 wengine bado hawajalipwa. Hiyo ndio hali. Sasa sisi tunasema pamoja na wananchi watapata tabu na nini, lakini wananchi wavumilie, na mwisho serikali hii itaondoka madarakani. Lazima hili suala la kutojali, kutoheshimu maamuzi ya wananchi lazima lifike mwisho Zanzibar kabisa. Lazima lifike kabisa kabisa. Haiwezekani kila siku watu maamuzi yao halafu yapuuzwe tu hivi hivi. Haiwezekani hata siku moja. Kwa hivyo mara hii tunalishikilia sisi hili. Wala sidhani kama tutarudi nyuma kwa kutukamata au kumkamata Maalim Seif ndio itakuwa mshalimaliza swala. Hapana. Mkimkamata Maalim Seif, wako Maalim Seif zaidi ya 100 wengine, na Maalim Seif wao ni vichaa. Naam, ni vichaa. At least washukuru sasa hivi kuna mtu ambaye akizungumza na watu wanaweza kumsikiliza. Hasa tukufikia pahala ambapo wale wanaosikilizwa wao hawapo tena, patakuwa pema pale, hapatoshi. Lakini kwa akili zao wanamkomoa Seif, wanaikomoa kafu, kumbe wajikomoa wenyewe. Kwa hivyo sisi tunawaomba jumuiya ya kimataifa waendelee kuibana serikali hivyo hivyo, wananchi wasipe mashirikiano, hawawezi wakadumu muda mrefu hawa. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu wataondoka, wataondoka tu inshallah. Na mimi nimewapa shauri jamani, nyinyi hamyakubali matokeo ya Oktoba mwaka jana. Sisi hatutambui uchaguzi wa Machi mwaka huu. Naonaje tukazungumza chini ya mpatanishi wa kimataifa, sio wa ndani ya nchi, wa nje ya nchi, na tumpate mtu anaheshimika Afrika, sababu wenzetu kaambia wazungu wanapigwa na dege dege. Kwa hivyo apatikane Mwafrika anaheshimika, Awe msuluhishi, pande mbili hizi zikae, tukubaliane, tuunde serikali ya mpito. Atafutwe Mzanzibari anayekubalika na wote, hana chama, lakini CCM wana imani naye na CUF wana imani naye, aongoze serikali ya mpito. Mawaziri watoke CUF na CCM kwa kipindi ambacho vyama viwili hivi vitakubaliana. Na kazi ya serikali hiyo kwanza ni kufanya marekebisho ya sheria za uchaguzi, hasa tume ya uchaguzi, ili tupate chombo ambacho kitaweza kuendesha uchaguzi huru na wa haki. Halafu tufanye uchaguzi mpya na tuwe kila mmoja tumekubaliana matokeo tutayaheshimu. Atakayechaguliwa tutarudi kwenye katiba, kuna serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya Shein sasa hivi imevunja katiba, ni serikali ya chama kimoja, na katiba Zanzibar inasema wazi wazi serikali ya mapinduzi ya Zanzibar itakuwa ni serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo serikali si halali kwa njia zote kabisa, inakwenda kinyume na katiba. Sasa ni ushauri kutafuta ili tusifikishe nchi yetu zikawa kama nchi nyingine. Tunaona Syria inatokea, tunaona vipi Iraq imemalizika, hatutaki tuende huko. Sasa wenzetu kama kawaida, majibu yao hakuna uchaguzi hapa mpaka 2020, na majibu yao ya mkato tu, hawaangalii athari za nchi. Hawa Wazanzibari wamekuwa wavumilivu. Uvumilivu una kikomo. Dunia ilivyo sasa hivi, wakitokea vijana wawili watatu tu hivi wakapata hizi influence za extremists, na kwa hawa extremists Zanzibar is a fertile ground, kwa sababu ni Waislamu wengi, na wakasema hawa, wakaambiwa kwamba bwana, democracy haiwezi kuleta mabadiliko, lazima atafute alternative method, na huhitaji watu wengi kufanya fujo katika nchi na kuleta uharibifu. We need very few people. Je, Unguja na Pemba ikichafuka bara kutakuwa salama? Hawezi kuwa salama. Kwa hivyo wao hawaoni what is nini athari za kuwafikisha watu ukutani, hawaoni. Sisi tumefanya wajibu wetu, tutaendelea kufanya wajibu wetu, hatuchoki mpaka haki ipatikane. Sasa baada ya kusema hayo mafupi, niishie hapo na tutoe nafasi kwa wale ambao watakuwa na maoni au maswala na kuuliza. Basi yale ambayo tunaweza kuyajibu tutayajibu, yale ambayo hatuwezi tuambie hatuwezi hilo ni gumu, na naye hapa mwenzangu Isa atasaidia kujibu maswala hayo. Kwa hiyo nakurejeshea kikao.
Asalamu alaikum. Jamani, tutauliza maswala matatu. Muda unatupita. Tunaomba mtu aseme jina lake kamili na aelezee kwa ufupi tu swala lake. Na naanza na kuna swala lolote?
Ngoja nataka kuuliza Maalim.
Assalamu alaikum. My name, jina langu Kasim Musa Suleiman. Maalim Seif, nilikuwa nauliza swala moja, hawa wabunge 11 waliosimamishwa ni wakafu watupu ni vyama vingine vya upinzani?
Akina mama mna swala lolote? Okay. Aliko moja. Okay.
Salamu alaikum. Maalim, mimi Harub Abdallah. Suala langu linahusiana na The Hague. Hawa wenzetu mara nyingi walipokuwa wanazungumza walikuwa nafikiria ni masara masara, lakini sasa hivi baada ya kuona umekuwa serious kiasi fulani, nafikiri wamekuja na mbinu nyingine ya kutaka kujitoa. Nauliza, inawezekana kwa wakati huu kujitoa katika jumuiya The Hague, jumuiya ya Criminal Justice?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Hassan Said Hassan. Swali langu Maalim Seif nilikuwa nakuuliza, je, kuhusu mukhtasari wa Zanzibar, yani kwa baadaye, je, utaendelea kugombania tena uchaguzi wa mwaka Mwenyezi Mungu akikujalia hai katika 2020, au je kuna matumaini ya kubadilisha tena matokeo ya kurejea tena uchaguzi, au ndio utaendelea sheni kwa mpaka 2020?
Haya, asante. Nawashukuru wote watatu waliouliza masuala mazuri. Kwanza Sheikh Kasim anauliza wabunge waliosimamishwa ni wakafu au na vyama vingine. Kwa kweli waliosimamishwa wote ni wa Chadema, wote ni wa Chadema, na Zitto Kabwe Zitto wa ACT. Katika 11, 10 ni Chadema, mmoja ni ACT. Kafu ni ile mbinu ya kuwagawa watawale, kwa sababu nia hapa sio kwamba wanapenda kafu. Nia ni kuwafanya wale wengine waone kwamba kafu wao pengine wanashirikiana na CCM. Ndio nia hiyo hasa, ili upinzani ugawike. Ndio nia yao, kwa sababu wako vile vile wabunge wa kafu ambao ni very vocal kabisa kabisa, lakini hajachukulia hatua kama hizo. Kwa hivyo ni hatua ambazo ni calculated, lakini vyama vingine vyote vinajua hiyo kwamba ni mbinu tu hii. Alafu suala la The Hague, sisi tunalosema ni kwamba wanalozungumza sasa hivi jamaa hawa, hasa katika baadhi za nchi za Afrika, wanakuja na kisingizio kwamba eti wanaoandamwa ni viongozi wa Kiafrika tu. Kwa hivyo walipeleka mpaka azimio kwenye mkutano mkuu wa AU kwamba Afrika ijitoe, lakini azimio lile halikupita. Ziko nchi zilisoma kidete kulipinga, kwa sababu wakaulizwa kina hawa Milosevic hawa wote hawa ni Waafrika hawa.
Yaani Waafrika wanataka waachiwe wafanye wanavyotaka, wazitawale nchi zao kama mashamba yao, na dunia nzima ikakitoko watazame tu hivi hivi. Hiyo haiwezekani kwa dunia sasa. Kwa hivyo kama wao walidhani tunatania, we are serious on this. Tumekwenda Uholanzi, The Hague kwa sababu hiyo. Tushampata wakili madhubuti kabisa mwenye uzoefu mkubwa wa shughuli za kesi za hizo. Tushakwenda The Hague wenyewe, washatuambia taratibu ziko hivi. Kwa hivyo sasa tunazungumza tu na wakili wetu, anataka apate facts zaidi, aanze kazi. Kwa hivyo hatutanii kwa hili. We are very serious on it. Sheikh Hassan anauliza 2020 utagombea au Sheikh atafika huko? Kama binadamu sijui maisha yake Mwenyezi Mungu kamwandikia vipi mpaka lini, lakini matumaini yangu mimi kama rais hafiki inshallah. Sasa kama atatokea afike, mimi nitagombea, tungoje 2020 tuone kwanza. Sasa it's too early kusema kwa sababu hatujui hapa katikati patatokea nini.
Okay, kuna masuala mengine kwa sababu hapa tuko kwenye live, kuna masuala yako online Maalim. Kuna masuala mawili. Kuna mmoja anaitwa Kipanga anasema kuna vichwa vya habari vya magazeti vinasema kuwa unatakiwa na mahakama unahalifu na unakanusha kuhusu ati wanataka kushtakiwa serikali. Je, hii ni kweli? Huyo ni Kipanga. La pili, kuna Ali Abdalla anauliza, Maalim, swala langu kuhusu wale Waislamu waliotiwa ndani kuhusu kafu mnalichukulia vipi?
Mimi nitajibu hili la Waislamu, hili la sisi tangu mwanzo msimamo wetu umekuwa ni kwamba kuwa na sababu ya mashehe wale kupelekwa bara, kwa sababu hata kama tuchukulie wamehalifu sheria ya muungano, lakini kwa mujibu wa katiba zote mbili ya Tanzania na Zanzibar ni kwamba mahakama ya Tanzania bara ina uwezo sawa sawa na mahakama ya Zanzibar, na mtu anashtakiwa pale alipofanya kosa. Kama kweli wana makosa wangeshtakiwa katika mahakama za Zanzibar. Kupelekwa bara ni udhaifu wa serikali iliyopo madarakani. Kuna incident huko nyuma alipokuwa Karume ndo rais, alikuwa kaondoka nchini, hayupo. Kuna mtu akakamatwa akapelekwa bara. Aliporudi tu akamuita mwanasheria mkuu, akamuuliza swala ni kweli? Akasema ni kweli. Kama anataka arudi kesho arejeshwe hapa, na kweli akarejeshwa. Kwa hivyo ni udhaifu wa serikali tu iliyopo. Imekuwa ni serikali kila anasoma bara wao hewa za bwana, lakini hata wako bara sasa ni mwaka wa tatu, mbona hawahukumiwi? Kila wiki mbili wanapelekwa mahakamani, wanarejeshwa rumande. Hawana tena sababu ya kusema, hata kama ni kwamba tunakusanya ushahidi, tunakusanya ushahidi, tunakusanya ushahidi, miaka mitatu haitoshi. Kwa hivyo msimamo wa CUF ni kwamba wale ama wahukumiwe Kujua kama wana makosa ama waachiwe, ili waungane na wenzao na familia zao waendeshe maisha yao. Ndio msimamo wetu sisi hiyo kabisa. Haya, hili ambalo tumeweza kulifahamu.
Kuishtaki serikali. Ukisoma ndani unapata picha ya moja kati ya mambo mawili. La kwanza, ama ni propaganda za serikali na CCM kwa ujumla kutaka kuiwater down process yote ambayo tumeifanya pale ICC, ili kwa wananchi wa kawaida waone kwamba hakuna lolote, ni propaganda za CUF. Au la pili, ukisoma hiyo taarifa unapata tafsiri, inawezekana kwa sababu hakuna anayejua baada ya ziara yetu ya ICC kuna nini tulichokifanya na tumefika hatua gani. Wanataka kuspeculate ili CUF wajibu tumefanya nini na tumefikia wapi, ili nao waweze kujipanga. Bahati mbaya yote mawili hayo CCM na serikali yao wamegonga ukuta, hawawezi kuyapata kwa sasa mpaka watakapohitajika. Asante.
Kuna swala jingine? Okay, hapa namwachia Sheikh Omar, ana ujumbe wake kidogo kutoka Zadia.
Assalamu alaikum. Yeah, mimi ningependa nisimame kidogo. Zanzibar! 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 Asanteni. Nimesema hivyo kwa sababu kwa kweli nimefarijika sana kuona jamii iliyopo Boston ilivyofanya kumkaribisha Maalim Seif na kumsikiliza Maalim Seif. Kwa kweli ukumbi umejaa, watu wamesimama nyuma kule. Yaani hii inaonyesha kabisa mapenzi tulionayo kwa Maalim Seif. Na mapenzi hayo bila shaka yanatokana na msimamo wake kuhusu Zanzibar, na huo ndo msimamo wetu wengi au wote ambao tuko hapa sasa hivi, kwa sababu sote tunaipenda Zanzibar. Kwa wale ambao hawanifahamu, nafikiri wengi wanafahamu, mimi ni Omar Haji Ali, ni mwenyekiti wa Zanzibar Diaspora Association ambayo ndio inatuunganisha. Ndugu Salim hapa amefanya kazi nzuri na kubwa. Kwa maana hiyo sina budi kumpa shukurani yeye binafsi na kamati yake kwa kazi nzuri na kubwa ambayo wameifanya ili kuweza kufanikisha mkutano huu ambao umekuwa adhimu, wenye maelezo ya kina na ya ndani. Bila shaka hili liliwezekana kutokana na usikivu na mapenzi ambayo Maalim Seif anayo kwa Wazanzibari na Wazanzibari wanamrudishia Maalim Seif. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ni la kufurahia sana. Sisi Zadia, moja kati ya malengo makuu ni kuwaunganisha Wazanzibari. Hatujali sana Wazanzibari wana msimamo gani, lakini tunajali sana, je, wanaijali na wanaipenda Zanzibar? Hilo ndo lengo letu kuu ambalo tunasimamia. Kwa hivyo, kwa hali ilivyo kwa sasa hivi, kutokana na mambo yanavyoendelea kule nyumbani Zanzibar, tumeona kwamba Maalim Seif ana msimamo thabiti na madhubuti kwa Zanzibar na hatuna budi kushirikiana naye, na yoyote wakati wowote pahali popote atakayekuja na msimamo madhubuti kwa Zanzibar, tuko naye na tutashirikiana naye. Kwa hivyo, kwa vile Maalim Seif keshaelezea ni vitu vyote ambavyo vinahusiana na hali halisi ilivyo Zanzibar, mimi nimesimama nimeona kabisa, nimemwomba sana kwamba lazima tutoe shukrani maalum, na shukrani hizo zinatoka kwenu kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hivyo Maalim, asante sana kwa kuchukua muda huu. Nime experience juhudi ambayo unaifanya na uzito ambao unaopata kuweza kuwafikia Wazanzibari kama ulivyofanya. Kwa hivyo hatuna budi yani kutoa shukrani za dhati kutoka katika nyoyo zetu. Kwa hivyo asante na asanteni wana Boston. Tujenge umoja wetu, tuwe pamoja katika malengo ambayo tunataka tuyafanye. Tuwe na kwa mfano tuwe na pahali ambapo tunaweza tukapaita Zanzibar House. Kwa maana hiyo sikurupuki, ni mambo ambayo tumekuwa tunazungumza, lakini kwa maana hiyo natoa challenge hapa ambao iwe ni malengo. Je, mnaonaje Zanzibar House ya kwanza tuianze Boston? Asanteni sana.
Jamani, nashukuru sana. Vile vile tutafuatiliwa na dua hapa na Sheikh Kasim vile kwa mara moja.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika katika kikao hichi sote kwa afya njema, na tunamshukuru sana Maalim Seif Sharif Hamadi na wenzake wote waliofanya juhudi ya kutoka huko mpaka kuja hapa. Mwenyezi Mungu inshallah atakupeni afya na njema na kuendelea katika msimamo wenu inshallah kuikomboa nchi ya Zanzibar kama ilivyokuwa mwanzo. Na inshallah Mwenyezi Mungu akupeni nyoyo kwa msichoke, na Wazanzibari Mwenyezi Mungu awape uvumilivu wanaopata shida na dhiki huko walioko jela. Mwenyezi Mungu katika dua njema zetu hizi Mwenyezi Mungu nao atawapa afueni ya Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin, salatu wassalamu ala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizq wa tawbatan qabla al maut wa shahada qabla al maut wa afwan inda al hisab wa amana min al adhab wa nasiba min al jannah. Ya Rabbi, nakuomba Mwenyezi Mungu dua njema hizi wafikishie maiti wetu waliotangulia mbele ya haki, uondoshee adhabu za kabri, wape nuru katika kabri zao ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, tunahususia masusa dua njema hizi umpe kiongozi wetu huyu Maalim Seif afya njema, aweze kuendeleza msimamo wake ya Rabbil Alamin, na watu wake wa nyuma na familia yake na watoto wake ya Rabbil Alamin, uepushe na mitihani mizito wasiweze kuichukua ya Rabbil Alamin, uwape mitihani mepesi mepesi watabakia katika imani hii ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, nakuomba Mwenyezi Mungu na ndugu zetu walioko jela huko ya Rabbil Alamin, uwape shafa, uwape na subira, na ndugu zao, wake zao, watoto wao ya Rabbil Alamin, pia uwape subira ya Rabbil Alamin. Na subira hii Mwenyezi Mungu wafikishie kama ulivyoahidi, fasbir sabran jamila. Ya Rabbi, nakuomba Mwenyezi Mungu utujalie kila la kheri, na sisi tulikuwa kwa ugenini huku, kila lilokuwa letu la kheri utuongozee, na la shari utuepushie, utuongolee watoto wetu wawe katika msimamo wa kuifuata la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dua njema zetu ziko nyuma, Mwenyezi Mungu akufikishie safari yako kesho, ufike Zanzibar kwa salama na amani ya Rabbil Alamin, na wakute familia yako wote na mliokuwa nao nyuma, wakute familia zao ziko kheri na salama. Wa sallallahu ala khair khalqi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika.